Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuiboresha mitaala ya shule za sekondari na vyuo vya ujasiriamali ili somo la ujasiriamali lifundishwe kwa upana wake. Dr. Shein amesema kuwa utaratibu huu utawapatia fursa wanafunzi kupata elimu ya ujasiriamali itakayowasaidia kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Taarifa ya Fatma Matulanga kutoka Zanzibar inafafanua zaidi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezungumza na wajasiriamali katika kongamano la siku mbili lililoanza Jumamosi la wajasiriamali mjini Unguja. Dr. Shein anazungumzia uboreshaji wa elimu ya ujasiriamali na kueleza elimu itakayotolewa kuanzia ngazi ya sekondari, vyuo vikuu pamoja na taasisi mbalimbali za mafunzo ya amali ama ufundi juu ya ujasiriamali italenga kuongeza uzalishaji wa kiwango cha juu, hali itakayowaondoa wajasiriamali kwenye ufanyaji wa biashara ndogo na kukua kiuchumi.
Lengo letu ni kuona kwamba somo la ujasiriamali linachukua nafasi kubwa kwenye mitaala yetu ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapomaliza masomo ya elimu ya sekondari basi waweze kuyafahamu masuala ya ujasiriamali. Kwa utaratibu huu, mimi naamini kwamba wanafunzi watapata elimu itakayowasaidia kujiajiri wao wenyewe.
Naye waziri wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Maudline Castico amesema mchango wa sekta binafsi kupitia wajasiriamali wakubwa na wadogo ni muhimu ili Zanzibar ifikie uchumi wa kati.
Pia ni mkakati wa mageuzi ya kiuchumi ya kijamii Zanzibar unatuelekeza kuwa Zanzibar iwe miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020. Hii ni dhahiri kwamba mchango wa sekta binafsi kupitia wajasiriamali wakubwa na wadogo ni muhimu sana ili kufikia lengo hilo.
Mjasiriamali Aziza Saleh anaeleza changamoto wanazokabiliana nazo wajasiriamali wa visiwani Zanzibar.
Bado wanakabiliwa na changamoto nyingi zinazohusu masuala ya mitaji, masoko, uboreshaji wa bidhaa zao, mahusiano na taarifa kutoka kwa wadau wengine wa masuala ya ujasiriamali na kukosekana kwa fursa ya mitandao.
Wajasiriamali kutoka kisiwa cha Pemba na Unguja wamebadilishana ujuzi na mbinu za kufanya biashara ili waweze kupata soko la ndani na nje ya nchi. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC Zanzibar.